Nchi ya Burkina Faso na nchi ya Niger zimejitoa kwenye umoja wa G5 Sahel. G5 Sahel ni umoja wa nchi za Mauritania, Burkina Faso, Mali, Chad na Niger. Hizi nchi tano zilikuwa zimeungana kimajeshi ili kupambana na magaidi na kuongeza ulinzi kwenye maeneo yao. Umoja wa G Sahel ulianzishwa tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2014 wakisaidiwa na nchi ya Ufaransa. Baada ya hizi nchi tatu kuonyesha juhudi za kutaka kusaidia wananchi wake na baada ya Umoja wa Afrika AU na Umoja wa nchi za Afrika Magharibi ECOWAS kuwatenga kutokana na misimamo ya hizi nchi tatu kuamua kupigania haki na maslahi ya raia wake, ndio maana nchi ya Burkina Faso na nchi ya Niger zikaamua kujitoa kwenye umoja huo kwa sababu zimeona hazipewi ushirikiano wa kutosha kwenye umoja huo, na nchi ya Mali nayo ilishajitoa mapema kwenye umoja huo kutokana na kuona kuwa hakuna ushirikiano wa kutosha kwenye umoja huo, na ndio maana wakaamua kutengeneza umoja wao wa nchi tatu na kushirikiana kwenye kila kitu, ikiwepo kutengeneza pesa zao, kuwa na ndege zao na viwanja vyao vya ndege na kushirikiana kwenye masuala ya ulinzi kwa pamoja. Na kwa muda mfupi tunaona mafanikio wanayoendelea kuyapata kwa muda mfupi baada ya muungano wao huo, ikiwepo kufanikiwa kuwatoa magaidi waliokuwa wameuteka mji wa Kidal kwenye nchi ya Mali, wakati majeshi ya Ufaransa ambayo yalikuwepo nchini Mali kwa miaka 10 yalishindwa kuwatoa magaidi hao. Pia nchi ya Nigeria imeitaka nchi ya Niger kumwachilia huru rais wa nchi hiyo aliyepinduliwa Bwana Mohamed Bazoum, lakini sidhani kama hiyo itawezekana kwa sababu rais huyo wa zamani wa Niger Bwana Mohamed Bazoum alipinduliwa kutokana na kuwa yeye ni kibaraka wa nchi ya Ufaransa. Alikuwa haongozi nchi kwa maslahi ya raia wake, bali alikuwa anaongoza nchi kwa maslahi ya nchi ya Ufaransa. Na sababu inayofanya asiachiliwe mpaka muda huu na wanajeshi walioshikilia nchi ya Niger ni kwa sababu amekataa kusaini dokumenti ambayo inaonyesha kuwa yeye sio rais wa nchi hiyo, na kama rais hajasaini dokumenti hiyo kisheria, yeye ndo anajulikana kama bado ni rais wa nchi hiyo, na hiyo ndo sababu pekee inayofanya asiachiliwe mpaka sasa na wanajeshi hao walioshika nchi ya Niger. Na ukiwa ukijua kuwa rais huyo wa zamani wa Niger Bwana Bazoum amezuiliwa kwenye nyumba bila kufanyiwa kitu chochote kibaya na yuko salama kabisa, na nadhani watamwachia endapo atakubali kusaini hiyo dokumenti ya kuthibitisha kwamba yeye sio rais tena wa nchi hiyo ya Niger. Afrika tupo pamoja. Boom.